Kwanza, serikali imeweka bei elekezi, na ile naliomba sana mlisema. Na katika kuweka bei elekezi imejitahidi sana serikali isiongeze bei mpaka ikafikia pahala mwananchi akashindwa kununua mchanga.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed amesema bei hizo zinafuatia serikali kuweka utaratibu mzuri wa kuvuna na kutumia rasilimali hiyo inaonekana kupungua kila kukicha kutokana na mahitaji kuwa makubwa. Waziri ametaja bei hizo kuwa
Kwa hiyo serikali imeongeza shilingi 500 tu, tani 10 kwa shilingi 220,000 tu. Gari la tani 13 ni 260,000. Gari la tani 12 ni shilingi 240,000. Gari la tani 11 ni shilingi 220,000. Gari la tani 10 ni shilingi 220,000. 11 na 10 tumeifanya bei moja. Gari la tani 9 ni shilingi 180,000. Gari la tani 8 ni shilingi 180,000. Gari la tani 7 ni shilingi 150,000. Gari la tani 6 ni shilingi 150,000. Gari la tani 5 ni shilingi 125,000.
Tani 4 shilingi 100,000, wakati tani 2 zitauzwa kwa shilingi 70,000 katika soko hilo. Mheshimiwa Hamadi amewataka wafanyabiashara wa mchanga kufuata utaratibu huo, huku akionya watakaokwenda kinyume watachukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kulipa faini ya shilingi milioni 3.
Kutokana na msongamano wa magari unapokuwa mwingi, ushafahamu, na hali inapokuwa kwamba gari zote zikiingia asubuhi kwa pamoja, inakuwa kwamba tunapoteza muda mkubwa kwa kungojea nafasi ya kuingia pale kupata nafasi ya kupakia.
Sawa. Nataka mwingie mapema zaidi.
Unaona, sisi tunachohitaji kwamba wale wanaokuja kwa majira saa 8 au saa 9 kwamba kupunguza msongamano wa magari, ushafahamu?
Nikiripoti biashara ni Hamisi Mohamed, ZBC.